Itafika mahali kwenye maisha yako, kuna wakati utalazimika kuondoka mahali fulani, pengine kuondoka kwenye ofisi, kuhama pengine mji au kuhama nchi, au wakati mwingine utalazimika kuachana na mtu fulani pengine, au kuacha kufanya biashara fulani ambayo ulikuwa unaifanya, kubadilisha taaluma. Sasa ukifika majira kama hayo, kuna wakati baadhi ya watu hawatakuelewa. Na mara nyingi sana tukifika kwenye nyakati kama hizo, tunatamani kila mtu atuelewe. Tunatamani dunia ifahamu na ikubaliane na maamuzi yetu ambayo tumeyafanya. Haitakuwa rahisi. Si kila mtu atakuelewa, kwa sababu kuna watu ambao wakikuangalia wataona unaacha kitu ambacho wao wanakitamani, wamekuwa wakikiombea, wamekuwa wakitamani kuwa nacho siku zote za maisha yao, lakini ghafla wanakuona wewe unakiacha. Kuna watu wanatamani kazi ulionayo, lakini wewe ndio unafika sehemu unasema, mimi bwana nataka niache kazi nifanye kitu kingine. Kuna watu wanatamani hata pengine mtu uliye naye kwenye maisha yako, wanasema huyu kwa kweli is the dream man, is the dream woman, lakini wewe unafika sehemu unasema hapana, mimi urafiki na huyu mtu pengine hautaendelea tena. So kuna watu ambao hawatakuelewa kwa sababu wao unachokiacha ndicho ambacho wamekuwa wakitamani siku zote za maisha yako, na unatakiwa kuelewa hivyo. Sasa viko vitu viwili ambavyo ni muhimu sana kuvikumbuka, kwamba unapofanya maamuzi ya namna yoyote, kuondoka mahali, kuachana na kitu au kuachana na mtu, kuna vitu viwili ambavyo watu wengine wanaweza wasivione wala wasivielewe na pengine hawatavielewa maisha yako yote. Kwa maana yake ni kwamba nikisubiria waelewe ili nifanye maamuzi, tafsiri yake ni kwamba nitatakiwa kukaa katika hiyo hali kwa maisha yangu yote. Cha kwanza ni kwamba kuna watu ambao hawajui kabisa ndoto yako. Yaani hawajui maono yako, hawajui malengo ulionayo kwenye maisha yako. Wao wamekutana na wewe kwenye mtandao wa jamii, wao wamekutana na wewe ofisini, wao wamekutana na wewe kwenye biashara yako. Hawajui umetoka wapi, au pengine uliwaambia ulikotoka, lakini hawajui unakwenda wapi. Hawajui kwamba ulipanga nitafanya hili jambo kwa miaka 5 au miaka 6, kisha nitabadilisha nitaenda kufanya jambo jingine. Hawajui hicho kitu. Hawajui kwamba ulikuwa unafanya hiyo sehemu ili kutafuta mtaji. Hawajui hicho kitu. Kwa hiyo kuna watu ambao hawatakuelewa kwa sababu hawajui direction yako. Hawajui unataka kwenda wapi. Hawajui unataka kufanya nini. Hawajui kwa nini mwanzoni uliamua kuwa hapo ulipo. Hawajui kwa nini ulichagua kuwa na huyo mtu kwa nyakati hiyo. Hawajui mazingira yaliyofanya ufanye maamuzi hayo kabla. Watu wa namna hii, kwa sababu hawaelewi na kwa sababu hawajui, hata ukijaribu kuwaelewesha, kuna ambao watakataa kuelewa. Wengine watakwambia unapoteza dhahabu, wengine watakwambia umepoteza fursa, wengine watakwambia umechanganyikiwa. Lakini kwa sababu hawajui kitu kikubwa, kwa sababu kuna kitu ambacho wewe unacho sasa hivi, kuna mtu ambaye wewe unaye sasa hivi ambao kwa mtu mwingine ni kitu kikubwa sana kwenye maisha yao, lakini kwako wewe ilikuwa ni kitu cha mpito, ilikuwa ni fursa ya mpito. Kwa mwingine akiipata anasema nitafia hapa, nitazekea hapa, lakini kwako wewe ilikuwa ni fursa ambayo unaitumia kwenda sehemu nyingine unayoitaka. Kwa kama watu hawa hawafahamu hicho kitu, hawafahamu hiyo ndoto, haiwezekani wakuelewe maamuzi yako. Unatakiwa tu uelewe kwamba ni wewe ndio unatakiwa kufanya maamuzi, na pengine wengine watakuja kuelewa baadaye kwa nini ulifanya hicho ulichofanya. Usichelewe kufanya maamuzi kwa sababu ya wao kutokuelewa. Cha pili ni kwamba watu wengi hawaelewi hisia zako unazozipitia. Unajua kuna wakati unaweza ukawa unafanya kitu, unaishi maisha fulani, uko mahali fulani, mtu wa nje akikuangalia anakuona una furaha sana, mtu wa nje akikuangalia anakuona umeridhika sana, lakini ndani yako wewe ndio unajua kiwango cha maumivu ambayo unayapitia. Ndani yako wewe ndio unajua kiwango cha kutokuridhika, dissatisfaction ambayo unaipitia. Ndani yako wewe ndio unajua kiwango cha bitterness au uchungu ambao unaopitia. Ndani yako wewe ndio unajua sacrifice ambazo unazitoa ili kuwa hivyo ulivyo, lakini mtu wa nje hawezi kujua. Kwa maneno mengine, watu huwa wana tabia ya kukulazimisha ufanye maamuzi kulingana na hisia zao bila kujali hisia zako. Kwa hiyo wao wanaweza wakaona kabisa hiyo kazi ulionayo ndio the best. Hawajui namna gani unateseka, hawajui namna gani unaumia huko ndani, hawajui namna gani katika hiyo kazi imepoteza utu wako, hawajui. Hawajui namna gani umenyanyasika kwenye hiyo kazi, hawajui. Wao kwa sababu wanakuona umevaa vizuri, unaendesha gari pengine, au unatoka asubuhi unaenda ofisini, unatabasamu, hawajui yale maumivu ya ndani. Sasa ukitegemea kwamba watakuelewa katika maamuzi yako wakati hawajui hisia zako, Ni kujichelewesha kwenye maisha. Kuna wakati lazima ujenge ule ujasiri wa kufanya kitu kwa sababu wewe ndio unafahamu vizuri. Ukweli ni kwamba nikijifinya namna hii, hata ukaniambia pole, ukweli ni kwamba mimi ndio niliyesikia maumivu hapa. Nikijikwaa leo nikaumia, utaniambia pole, lakini huwezi kufeel maumivu ambayo ninayo. Kwa hiyo kuna wakati watu wanaweza wakapuuzia. Ndio maana unaweza ukakuta kitu ambacho wewe kina maana sana, kinakupotezea usingizi, kinakukosesha raha, kinakukosesha furaha. Wakati huo kuna mtu ambaye uko naye, rafiki yako, uko naye ofisini, uko naye kwenye biashara, uko naye nyumbani, utakuta anaendelea tu, anakula vizuri, anaangalia movie, anacheka, anafurahi. Muko karibu, lakini hisia hamwezi kushare. Na hiyo ndilo fumbo la mwanadamu. Naweza kuzielewa hisia zako, lakini siwezi kuzihisi hisia zako kwa kiwango ambacho wewe unazihisi. Na ndio maana inapofika kwenye critical decisions za maisha, assurance ya kwanza unatakiwa kuwa nayo ni ndani ya moyo wako. Ukishakuwa nayo, then unatakiwa upate ujasiri wa kufanya maamuzi ambayo yanatakiwa. So watu watakuelewa kwa sababu kwanza hawajui malengo yako, pili hawazijui na kuzihisi hisia zako. Kwa maneno mengine, usiogope kufanya maamuzi pale inapohitajika. Inapokuwa ni muda sahihi wa kufanya maamuzi, kuondoka mahali, kuacha kitu cha kufanya, kuondoka mahali ambako ulizoeleka kuonekana, au pengine kuachana na urafiki wa mtu ambaye ulikuwa naye kwa muda mrefu. Not everybody will understand. See you at the top.